Asante sana bro. Asante.
Najua namna ambavyo ulikuwa na mama na nini, watu wengi wanafahamu, labda tuelezee tu taarifa ilivyokuwa.
Yeah.
Najua uko haupo huku, ilikufikiaje na nini hasa kimepelekea kifo?
Mimi mamangu anafanya biashara za samaki. Kwa hiyo huwa anasafiri kwenda kununua samaki, anakuja anauza, anafanya biashara zake. Kwa hiyo alikuwa yuko Lindi, ameenda kuchukua samaki wa maji baridi. Kwa bahati mbaya kule samaki wanavua wa usiku ndo wanakaanga, alafu wao ndo wanaenda kufanya manunuzi. Kwa wakati yuko kule kwenye masoko ndo kwa bahati mbaya akapata mshtuko akaanguka. Kwa watu ambao alikuwa nao, alikuwa yeye na rafiki yake ambao wanafanya biashara zao wenyewe. Kwa yule rafiki yake ndo akawa anajaribu kutafuta sisi, lakini akajaribu pia kutafuta dokta. Dokta alivyoenda kumwangalia ni kitu kama cha dakika 20 tu, akasema ameshafariki. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Pole sana. Aliwahi kuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo labda?
No, mimi mamangu uzuri sijawahi kumuona mamangu anaumwa. Yaani mpaka hivi leo nimekuwa sijawahi kumuona anaumwa. Yaani hata homa. Yaani mimi mamangu ni alikuwa yuko strong sana kwa sababu ni mtu wa movement. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, of course labda pengine kabla ya kufikwa na mauti mlipata nafasi ya kuzungumza na nini ambacho mlizungumza kama utakuwa na kumbukumbu vizuri?
Yeah. Mimi mamangu nakuwa naongeaga naye sana na ni mtu ambaye tunapishana pishana sana. Yaani kwa sababu mimi natafuta hela, mamangu pia amtafutaji. Kwa hiyo unajua sasa mtu na mama yake wa hivyo tunakuwa tunapishana pishana sana kwenye hela. Kwa hiyo nakumbuka mara mwisho aliniambia nataka kwenda kufunga mzigo. Kwa hiyo mimi sikumtumia hela. Kwa kana nitumie hela, nitumie hela. Nakumbuka story ya mwisho tulikuwa tumeongea hivi. Nitumie hela, mimi nishafika kazini. Kwa tuliishia hapo, yani hakukuwa na tatizo kama anaumwa wala nini. Lakini alikuwa tu ameniambia nimtumie hela ili afunge mzigo kwa.
Okay.
Yeah. Sasa nimeambiwa, nimeongea naye kama leo. Yaani kama leo, kesho usiku ndo napata hiyo taarifa ya msiba kwa sababu hata kule ameenda kama ana siku 4 hivi.
Okay.
Yeah.
Utamwenzi kwa lipi mama? Kipi ambacho alikuwa anakifurahia kwenye maisha yako ya muziki?
Mamangu kwanza ndo supporter mkubwa sana. Mimi mamangu na babangu, mamangu ndo shabiki yangu sana kuliko baba. Mamangu alikuwa na mimi kipindi naanza kufanya music naimba, mamangu alikuwa ananisupport yani, sio kunisupport ile, ananisupport yani unaweza kumkuta mamangu ana company kubwa, mamangu kina Mama D Voice ndo company yake. Huku nyumbani kwetu wale hao ndo kama madada yani. Kwa waga wana enjoyment zao, wanapenda kukaa, wanakunywa wenyewe wazazi. Kwa walikuwa wanapenda wakikaa miziki inayopigwa ni ya kwetu. Kwa imagine mamangu anaenda kukaa yuko sehemu zake anakunywa kinywaji na wenzake, alafu ana play muziki yangu. Anacheza, anaonyesha kwamba mimi na support, anakuja kwenye mashow. Mimi wazazi wangu wote wanakuja hadi kwenye shows. Yaani mimi nakuwa naimba, wazazi, mamangu yuko pale chini. Mama na baba wameseparate, lakini wanakuaga wana enjoy zao tu, yani fresh, wana chill. Kwa hivyo namkumbuka kwa vitu vingi. Ni mtu ambaye mshikaji wangu. Amenifundisha vitu vingi, support everything, yeah.
Tumesikia ni mtoto wa tatu, lakini pia ni wa kwanza kwa wa kiume.
Yeah. Yeah.
Na tunajua mtoto wa kiume au akishakuwa mkubwa majukumu na kila kitu. Unalionaje kwenye hilo sasa, mama akiwa hayupo, alishakuwa na kusia uhusia kwenye hilo na sasa hivi itakuwaje sasa?
Yeah. Uzuri mimi nimeanza kupata riski muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nilianza kumsupport mama yangu muda mrefu, kuilea familia sijaanza jana wala juzi. Majukumu yote ambayo yapo, hata yeye alikuwa ni jukumu langu. Kwa hiyo ni moja ya jukumu ambalo limeshuka. Sio kwamba inaongeza jukumu. Bado niko kwenye ile side ya kukea familia yangu kama wa zamani, tangia mama yupo mpaka leo. Kwa hiyo hamna kitakachopungua, kila kitu kiko vile vile.
Amekuacha na wadogo zako wangapi ambao mko nao tumbo moja kwa mama?
Mimi kwa mama yangu niko peke yangu.
Oh.
Yeah. Mama yangu na baba yangu walipata bahati ya kupata mtoto mmoja tu ambaye kwa mamangu, kwa mama tuko wanne, kwa baba tuko watatu.
Kwa mama na baba au kwa mama peke kabisa? Oh, lakini kwa mama na baba.
Kwa mama na baba wamepata mtoto mmoja tu, ndo niko mimi peke yangu. Yeah.
Sawa, pole sana.
Asante sana, asante.
Mpenzi wako yuko naye amefanikiwa kufika?
Yeah, yupo.
Sawa, pole sana.
Na uzuri kwa sababu ni rafiki yake wa karibu sana, ni mtu ambaye alikuwa anasapotiana sana, so nimefurahi kuona naye amenisupport. Ameomba aingie ndani na yeye amuoshe mama yangu, kwa sababu yeye ameshafanya hivyo kwa familia yake mara kadhaa. Ameshaosha wazazi wake wengi ambao wametangulia. Kwa ana experience na hicho kitu, na kule uzuri kuna wazazi kama wawili ambao wana experience na hicho kitu, lakini waliobaki ni dada zangu ambao hawajui hicho kitu. Kwa kama ameenda kuongeza nguvu kwa yeah, I'm proud.
Sawa.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.